Unamwangalia mzee mwenye nyumba. Ndio faida ya kujenga mapema. Wakati kwenye umri wenu, miaka yenu, kimo chenu, ni kuaga najipanga panga, nakusanya tofali, napitisha hapa, naonekana kama mpumbafu. Leo hii nakaa safi safi. Nakula raha. Na nakusanya kwa maokoto mdogo mdogo. Sasa lengo na madhumuni kuwaita kwenye hichi kikao. Naomba muwe makini kwa hichi ninachokizungumza. Tusije tukavunjiana heshima siku moja hapa. Sawa? Yote tisa ni kwamba mimi leo nataka niwapeni masharti ya nyumba yangu. Naomba myasikilize. Sitaki makuna mtu, sitaki ugomvi na mtu, sitaki ukorofi na mtu yoyote, aidha mzazi wa mtu.
Sasa mzee, maneno mengi ya nini? Si tuambie tuondoke.
We baba unanipangia cha kuzungumza? Ni kwako. Nitakupunguzia miezi yako. We kwanza wewe ndio unaonekanaga unatoaga hela ndogo ndogo wewe. Kwa hiyo nitakupunguzia wewe, nitakupunguzia miezi ya kuishi hapa nyumbani.
Mimi silipi kodi mzee.
Shida sio kulipa kodi, upo juu juu wewe. Unanijua mimi vizuri mimi.
Ongea basi tuende bwana, unapotezea muda bwana.
Nakupotezea muda. Nionyeshe nikautafuta. Tena usifyotoke. Utatoa faini muda sio mrefu. Masharti ya nyumba. Sharti la kwanza, kufika hapa kwangu ni saa 12. Ukifika saa 1 faini shilingi 10,000, ukibisha ondoka. Nani anayekuna? Nani anakuna?
Mimi hapa.
Ehe.
Sasa baba mwenye nyumba, utupangie muda wa kurudi saa 12 wakati sisi tunatakiwa turudi saa 2 kwa muda wetu tunaotaka, kwa sababu tunatoka hapa tunaenda kutafuta riziki zetu huko nje.
Riziki, unaenda kutafuta riziki. Kama ni riziki sawa, mimi kesho asubuhi nitaenda kwa Mama Saidi nimwambie ana mtoto wake atoa riziki. Nitakuja naye hapa ili usisumbuke kumtafuta hiyo riziki. Sawa? Hapa kwangu nasema kurudi ni saa 12. Ukitaka kuwa mbishi, ukileta ubishi faini shilingi 10,000, uwezi nenda kwenu.
Taratibu sasa.
Taratibu ni pikipiki. Na kutemea
Hivi unafikiria kodi unayotaka itatoka wapi?
kodi itatoka wapi? Yaani kuanzia saa 11 kushuka chini mpaka saa ngapi hujapata kodi? Ni uzembe. Sipangiwi. Na sitaki mbwa yote azungumze hapa. Cha kwanza hicho. Sharti la pili, hakuna mtu yoyote aidha hairuhusiwi kwenye nyumba yangu mpangaji yoyote kupika nyama, sawa? Kupika ubwabwa, sawa? Kupika kitu chochote kile. Yaani hapa unapika ni mchicha, kisamvu. Ukiona nimepika ubwabwa njoo niombe. Mimi nifikirie nikupe nisikupe.
Fana aleki.
Yaani nimenunua mimi kwa hela yangu, alafu nije kuomba wewe.
Njoo niombe kama nataka kununua leo nyama, niambie leo nataka kununua nyama.
Unanichukulia poa mzee bwana, unanichukulia poa sana.
Unanipingia? Au unabishana na mwenye nyumba? Unabishana naye?
Hadi kupika chakula.
Nashangaa.
Sipingiwi. Hilo ni sharti la pili.
Mwambie.
Sharti la tatu, tusikilizane. Sharti la tatu, hakuna mpangaji yoyote, awe wa kike awe wa kiume. Wa kike usilete mwanaume kwangu, sawa? Wa kiume usilete mwanamke kwangu.
Hapo ndio nilikuwa napataka. Wa kiume
Usilete mwanamke hapa kwangu hapa.
basi mlete wewe mke wako sasa.
Unaona ile pisi ulileta juzi imemuuma. Tafuta baba.
Mimi nilikuwa na mtega ndugu yangu, nilikuwa na
Sasa sikilizeni, sikilizeni.
Tafuta.
Wewe unadai nakudai kodi shilingi ngapi wewe hapa kunyumba? Eh? Nakudai shilingi ngapi hapa kunyumba?
wewe mwenyewe unachukua kodi reja reja. Unaweza ukaja ukachukua 2000, 3000, unadai 2000.
Nakudai 2000.
Eh.
Wewe baba nakudai shilingi ngapi?
Wewe juzi wewe si ulikuja ukaniomba 10,000 wewe.
Asawa, nakudai shilingi ngapi? Eh? Na wewe nakudai shilingi ngapi wewe?
Au nidai?
Mzee, tuheshimiane. Alikuja nikalipia miezi hiyo mitatu. Unataka ile nini tena?
Na wewe nakudai shilingi ngapi?
Nadai miezi 4.
Miezi 4. Sasa na shilingi ngapi? Tomboka usiende nitakutandika mako. Sasa shilingi ngapi?
150,000.
Itakuwa laki na kilo. Hivyo basi naomba kila mtu afuate masharti ambayo nimeongea. Wale atakayepinga faini shilingi 10,000, na hapa kwangu kama hawezi kulipa 10,000 ahame. Kwenda chooni nipate taarifa kwa siku umeenda chooni mara ngapi. Sio, mnanielewa vizuri? Sio, nanuka.
Umesemaje hapo?
Wewe sina kingine cha kusema, mfate misomisondo. Wewe mpumbavu nini?
Mimi mzee, mimi nakwambia siwezi bana. Kama sheti yako ni ya kwako utafanya,
Kwa huu mwaka huu.
Kama mmeshindwa mnaondoka.
utatimiza wewe mwenyewe.
Kama mmeshindwa mnaondoka.
Hiyo ni
Jamani.
Wapumbavu.
nyumba kibanda tu hicho.
Amekuja kukuta amevuta bangi, amelewa, amefanyaje?
Eh bwana.
Chefu, hiyo ni nyumba hiyo.
Nini?
Yaani kama tulipie kodi.
Kama
Ewa.
Ishia.
tuache yani anatuchukulia poa sana.
Yaani mimi masharti yote sawa sawa,
Ah, mimi siwezi.
Mwanamke
masharti yote
Mimi
ataingia na
sawa.
siwezi bwana. Wewe kama utafanya wewe utafanya
nitapika nyama.
Kwenye dem.
wewe bwana.
Hivi hapo kwanza anachukuliaje dem? Dem.
Mimi nakujuaga sio mambo yako.
Ewa.
Utakoma mwaka huu mwanangu.
Tulia, tutaheshimiana.
Hakuna kuleta demu, utajua unapeleka wapi. Utakoma mwanangu. Mwaka huu unaachika. Ah, poa bwana.
Baba mwenye nyumba.
Wewe. Hivi una akili sawa sawa wewe? Na utu uzima wote na mindevu hiyo unafanya mambo ya kitoto nana. Eh?
Nifanye kwa nini
Kwa unachokifanya ukioni. Unatengeneza unaharibu hapo. Eh? Kwa nini unaga akili wewe? Wewe ndio kunikumbatia mimi hivyo. Unataka nifanye nini? Eh? Wewe.
naweza kukupiga wewe mzee, naweza kukupiga wewe.
Mimi ni baba mwenye nyumba. Sio unanielewa hicho kitu? Kwanza naomba uniachie. Niachie mikono.
Ewa, vipi? Sawa.
Huyu ni mjinga huyu. Eh? Na utu uzima wote huu. Sikiliza nikwambie kitu. Kila unachokiona hapa nimetumia nguvu na gharama. Huu mtaka kifeli haukuja wenyewe. Sio unaelewa? Hivi vinapandwa vinagharamiwa. Kama baba yako hakuweza kuvipanda, mimi nimevipanda. Sijui unanielewa vizuri. Baba, hii nyumba itakushinda. Utaiona chungu. Kwa nini mtaka ni makucha yangu nionyeshe makucha mimi, lakini kwa nini mnanitengenezea picha mbovu?
Alafu unajua wewe mzee unazingua sana.
Nazingua na nini?
Wazee wetu wamepanda ndege, wamepanda magari. Itakuwa hii mitaka nini?
Mtaka kifeli sio kwangu. Mimi ndio nimejua gharama yote.
Huyu ni mtakafeli, ni mwavoka.
Ni mwavoka huu. Ndio utakuwa ni mwavoka kweli.
Tena mwenyewe umekipanda tu kijui.
Wewe mwenyewe haelewi. Yaani kunisumbua watu yani tumetulia zetu tu.
Sikilizeni.
Bwana mtu anasumbua basi.
Sikilizeni kabisa.
Kalale, kalale tu usituzingue.
Naomba tusikilizane, sawa?
Kalale tu usituzingue.
Kama mnataka tukorofishane, ni mtu achokoze kitu chochote kile ambacho kiko ndani ya himaya yangu.
Kama umelewa usiseme hapa umeharibu nini na wewe mzee?
Tutanyonyana ukenda.
Hapa umeharibu nini?
Washenzi nyie. Nyie mnaniletea mimi ujinga nyie.
Unaacha dharau basi na wewe.
Na huyu baba tusema ametuloga kuna hii nyumba. Maana dharau zote natuoneshea wazi.
Bwana tutahama kodi yangu na kabla ya kuisha tutahama bwana.
Wewe unajikuta nani?
Tuchukulie poa.
Unajikuta ni rais.
Ah.
Hapo.
Nimeniloa.
Halo. Wewe usiwaze kuhusu makuta, wewe usiwaze. Sawa, hawa. Ngoja kidogo na kurudia, ngoja kidogo na kurudia. Sawa sawa. Ah, habari yako.
Salama.
Uonekane kunyumba, yeye unajifichia ndani.
Sionekani kwa hapo nione.
Unioni kitunguu.
Nakusikiliza baba mwenye nyumba.
Hey, bosi nangae. Na mipesa yangu nimetulia.
Baba mwenye kaika zake mjini nakuona.
Sinaga baya, sinaga choyo wala sinaga baya yoyote.
Lakini una mbambamba.
Mbambamba. Mbambamba si zinategemeana na nyie, lakini chumana kwenye wapangaji wote. Mimi sitakage kukufanyia mbambamba. Lakini wewe hujijui. Umeona? Kwa sababu gani? Unajua kuna kitu ambacho juzi usiku nimekaa nikafikiria mara mbili mbili hivi, yule kidoti yule siwezi nikamchukua nikakaa naye ndani akawa anachukua mali, yani kodi zote wewe ndio unamiliki.
Sijakuelewa.
Yani hujanielewa Mungu.
Nimeelewa hapo kwenye malimali hapo.
Kodi, yani kodi zote bangalo lote ili hapa ili wewe ndio unachukua. Ila wewe utoi kodi hata hii hata moja. Na mimi na wewe chakula chetu ni ubwabwa wali. Ubwabwa wali, ubwabwa wali. Kila siku ni ubwabwa wali. Hatuli chakula kingine.
Kwa mzee, mbona ni mongo mongo sana? Juzi kati hapo kuna kikao umetuambia kwamba hakuna kula wali. Leo mimi na wewe tutakula wali.
Si mapenzi. Yes.
Mungu wangu. Mimi na wewe nani?
Wapenzi, yani wewe uwe mke wangu na mtoto tutakayezaa wa kwanza tumuite Jedone.
Hivi wewe na uzee wote huu. Ah, we mbaba wewe. Ish.
Kwa unanipenda unipende?
Mimi nikupende wewe. Tunaenda.
Hey.
Sio type yangu.
Sio type fyoto.
Kuna Mzee umeishiwa.
Na utaona kuanzia sasa hivi upande wako na kuongezea kodi weye. Na kuongezea kodi mjinga. Mpumbavu weye. Eti mzee mimi ni wa kuishiwa na mambo yangu haya. Au unanitaka unanionea maya. Eti unanitongoza. Mimi nikukubalie wewe nimekuwa mjinga. Utaona mpumbavu. Na ni sikuoni unakwenda kunyamba. Halo. Nitumie tu kwenye namba hii nitumie. Nitatoa 100,000. Basi sawa, ngoja nisogee pale kwa mawakala. Sawa sawa.
Bwana, mbona tunaanza kusumbuana tena vikao vikao? Mimi niko na mambo yangu hapo bwana, usinisumbue bwana.
Kama ni swala la kuacha kupika wali, tumeshaacha kupika wali. Vikao vya nini sasa? Kama ni mpangaji mpya, si umpeleke tu kuna chumba chake umuoneshe.
Nataka tumwambie masheti bwana. Si unajua?
Ewa dada sikia. Mambo si mengi hapa, mimi naona tunaletana tu, kila mmoja mambo yake. Humu ni marufuku kupika wali. Ni marufuku kuingiza mgeni yote. Yaani kama wewe Mungu amekujalia una nani hii wako, hamna kumleta humu.
Hata shangazi mama.
Hamna. Kuingia mwisho saa 12. Eti
Hivyo hivyo.
hamna kupika nyama.
Nakwambia hii nyumba ina masharti. Yaani kama wewe ni mpangaji mpya.
Chooni mara moja.
Sijui ninalokuelekeza.
Per day. Per day.
Kwenda chooni paka ombe ruhusa mwenye nyumba. Dada yeye, kama wewe ni mpangaji mpya masheti ndo hayo. Kuna lingine? Kama kuna kingine tuambie tuendelee.
Yaani usumbufu fulu mkoko yani, tushachoka.
Sasa vitu vingine msio mnatomboka tomboka ovyo. Hiyo neno kutomboka tomboka mnakuwaga mnakosea nyinyi.
Baba mwenye nyumba, sisi tuna shughuli zetu kibao za kwenda kufanya.
Na shughuli.
Ah. Bwana hapa nishatuma message, nitakuwa nitume ripoti sasa hivi. Alafu unatupotezea muda tena, tuambie kitu gani umetuitia hapa hapo tuendelee na mambo yetu.
Yaani nyinyi mnakuwaga unajua mimi mpaka kuwaambia vile sawa, nilikuwa na maana. Juzi juzi tu hapa kuna mtoto katoka kushikwa hapa. Ndio maana nikawa nawaambia kwamba mwe mnakuja kulala mapema, mnaingia ndani mapema. Sasa hivi wale nani wale migilisheni trafiki na nani hawa nini wanakuwaga bana umana nini sungi sungi uwaga banashikana shikana usiku.
Miau.
Sasa mimi kuona sumbi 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 sungu wasije wakawakamateni, ndio maana nawapendeni sana vijana wangu.
So sumbusumbi. Sungu sungu.
Si umeelewa? Ndio maana nikasema kwamba ni nani ni mdomo.
Umetuitia nini?
Sawa, kwanza mambo yasiwe mengi, naona mnaongea sana, mimi sijaongea hapa.
Kwambi.
Shara, mimi hapa nilikuwa nakagua hapa kwenye daftari, sioni mkataba wowote ulipoandika hapa, sioni ambapo umeandika hata majina ya wapangaji.
Daftari sijui ndo hilo. Ndo lenyewe. Sio hili.
Ndio ile ile nilikupa, si niliandika na jina. Ndio ile ile.
Nyinyi tulieni, nyinyi mnashindwa kusikiliza. Wageni. Mengine
Ehe, wewe unadaiwa.
Unanidai wewe baba?
hapana, sikudai.
Kaka yake na wewe.
Nishamlipa hela yote. Mimi namdai alikuwa nimelipia miezi 5. Bado miezi hiyo.
Na
Hanidai, namdai miezi miwili, nimlipa miezi 3, akaniambia nimkope hela ya miezi 2.
kwa namdai miezi miwili.
Kwa miezi 2 sitolipa. Wewe ndo unanidai, mimi ndo nakudai. Wewe unaniambia nikukope nitakaa miezi 2 bure.
Shida tulikubaliana kabisa.
Dada yake na wewe.
Ah, mimi na yeye wala hata tudaiani. Sidaiwi hata 100.
Kaka na wewe hapa.
Yaani mimi nishalipa pesa yote taslimu. Sidai hata 50.
Nyinyi. Wewe sikudai kweli nusu wewe.
Sasa kama hela wameshalipa hapa hujaandika na sijaona hata mia. Hela zinaenda wapi?
Hapo sasa ndio tuulizane humu ndani.
Dada.
Hela zinaenda wapi nyinyi? Nyinyi wapangaji.
Samahani dada.
Watuliza sisi tena.
Hela zenu waga za katunduzi.
Samahani kwanza, acha na wenyewe waongee.
Kwani wewe
Mimi ndo mama mwenye nyumba hii mnayoiona hapa.
Wewe.
Nacheka paka mijugu.
Mwenye nyumba.
Sawa, mambo yasiwe mengi.
Haya sasa.
Mimi hapa nishakuchoka kabisa. Yaani hapa nilipofikia sitaki hata kukuona. Kwa sababu ukisikia mazingira unaishi na wapangaji, ni mazingira mabaya sana, huwezi kuishi na binadamu hivyo. Unakaa unawanyanyasa wapangaji. Haya, kesho na utaenda wapi? Mkutano wenyewe washajenga makwao.
Mimi madam, mimi
Ndio hivyo mzee Makoti sasa.
Aondoke.
sijawanyasanyasa. Wewe nikakwambia mimi nimewanyasanyasa na.
Sasa lini ukamwambia mtu aende chooni mara mbili? Lini ukamwambia mpangaji asipike wali?
Mara mbili mara moja unamuomba ruhusa kwanza.
Tena madam bado ananyanyasa kijinsia.
Eh?
Juzi kati hapa kanilazimisha eti, oh, tuende chumbani kwangu sijui na nini kuhusu kodi.
Wewe. Wewe na adabu wewe.
We mwenyewe
Usimsote vidole kwa hiyo anakudanganya. Anadanganya.
ana unyanyasaji pia wa kijinsia huyu mzee.
Sasa ni hivi, wewe nishachoka. Naomba funguo zangu. Nitatafuta mtu wa kumkabidhi.
Bana ondoka.
Madam.
Naomba funguo zangu, nyumba yangu nitamkabidhi mtu mwingine. Usiniletee ujinga hapa.
Tajiri imepigwaje hapo?
Misa Misondo.
Sikutegemea kama tungefika huko mbali kote. Ni kitu kizuri ambacho tungekaa tu mimi na yeye tukazungumza.
Ungetaka duka ungenifuata kwangu kama unaniletea hela za wapangaji, usingekuwa unakaa hapa una meza tu una meza tu. Naomba funguo.
Na draw zimo ndani, sio meza tu, hata draw zipo.
Toa baba funguo.
Mecheka.
Sio unacheka ti kama mazuri. Wewe hapo baadaye utalia, naomba funguo.
Toa funguo hiyo.
Baba kimya. Kimya, naomba tuheshimiane, sawa? Naomba tuheshimiane. Mmeongea, mimi nimewaacha tu. Mmesema vyote, mmenibambikiza mimi.
Leta funguo, maneno ya nini?
Ah, usini.
Umeona ulimi wa mbwa.
Mzee Makoti.
Baba tuheshimiane. Tuheshimiane.
Leta funguo, unaongea sana umalize.
Toa funguo bwana.
Baba we
Usiondoke. Umelelewa.
Kachukua kilicho chako uondoke.
Tunajua.
Mimi sikuhitaji tena, nitatafuta mtu
Haya.
Mi ndo PDG.
mwingine kumfuata atakuwa ananiletea hela.
Mtu mwenye hela zangu.
Haya.
na hicho kiti nilikichongesha mimi hicho.
Sawa, subiria nimalize wakati tumalizane wapangaji wangu, utachukua kiti chako utaondoka. Kwani mimi na shida na kiti?
Unatusumbua, umelelewa, unatusumbua. Nilisema
Baba mwenye
Kumbuka tulikotokaga
tu.
nyumba
madamu, kumbuka tulikotokaga.
Wewe nitolee kelele mimi.
katimuliwa huyo.
Wakati ule una chaga chochote, mimi nikakuokota kuna machakachaka.
Haya, mwenye nyumba huyo.
Na wewe umepata mafalanga unaniona mimi kama
Una hela gani wewe?
Baba mwenye nyumba,
nyinyi nawajuaga mnakoaga mnazungukaga nawajua. Ama zenu ama zangu leo.
Nenda sasa, si ameisha.
Ah, usinifokee. Madamu usinifokee. Yaani usinitomboke kabisa, sawa? Mimi kubadilisha uamuzi kwangu ni jambo la kawaida.
acha shobo, aibu hiyo.
Njoo tukupige, njoo tukupige.
Oh, aibu.
Umelelewa bado maneno mengi wanatulia.
Mwachana naye bana.
Wewe unatomboka.
Mjamaa.
Wewe unatomboka. Unatomboka. Wewe unatomboka.
Haya, njoo tukupige, njoo tukupasue, njoo.
Unatomboka.